Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Hi everybody, my name is Ricky Kisalalasan. Karibu sana kwenye channel yako pendwa ya Rick Media, channel pekee ambayo inakusogezea mambo mbalimbali, habari mchanganyiko, haswa burudani, masuala mazima ya mahusiano na masuala ya kijamii pia unayapata hapa hapa kupitia channel yako pendwa ya Rick Media. Na leo hii kwenye kipindi chetu cha Love Clinic, ikiwa ni kipindi pekee ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu au kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu masuala mazima ya mahusiano. Ni kipindi pekee ambacho kinapatikana kwenye YouTube channel ya Rick Media. Na leo hii kwenye Love Clinic nimekuandalia mambo ambayo unapaswa kuyafanya pale ambapo inatokea umempoteza yule umpendaye, yani umeachana na yule umpendaye. Unajua, by the moment ambayo mtu unakuwa unaachana na mpenzi wako, kuna vingi huwa vinatokea, unakutana mitihani mingi sana, msongo wa mawazo, hujui nini ufanye kwa sababu ni mtu ambaye umempenda. Haijalishi kosa umefanya wewe au kosa amefanya yeye, lakini kama kweli ulimpenda, basi moja kwa moja utajikuta unakuwa affected na kuwa unafanya vitu ambavyo si ambavyo kawaida kuvifanya kwenye maisha yako. Na tunashuhudia watu wengi wakiachwa na wanaowapenda au wakimpoteza mtu ambaye anampenda, huwa wana take action mbalimbali. Mfano, kuna watu wanaojinyonga, lakini pia kuna watu ambao wanaamua kufanya vitu, mfano mtu anakuwa mlevi wa kupindukia. So hizo ni baadhi tu ya tabia ambazo watu wengi huwa wanazifanya pale wanapompoteza mtu ambaye anampenda. Mpenzi wake anachukuliwa na mtu mwingine, mtu ambaye alimkabidhi furaha yake kama chanzo cha furaha yake kwenye maisha yake. Anapompoteza mtu anakuwa addicted na vitu vingine ambavyo vinakuwa si sahihi, na sometimes huwa vinaharibu kabisa maisha ya mtu. So leo kupitia Love Clinic nimekusogezea hizi tips chache, mambo ambayo unaweza kuyafanya by the time umeachana na mpenzi wako. Let's go now. Swala la kwanza ambalo unapaswa kulifanya ni kukata kabisa mawasiliano naye. Kukata kabisa mawasiliano naye, hii ndio njia sahihi ya kwanza ambayo unapaswa kuichukua pale unapoachana na mpenzi wako, kwa sababu unapoendelea, let's say kwenye social media umemfollow, unamwangalia kila siku anayoyafanya, utajikuta unaumia na sometimes ukataka kumuhitaji tena kwenye maisha yako, na wakati yeye moyoni mwake tena wewe haupo. So inawezekana akakurudia na mwisho wa siku ukapata maafa makubwa zaidi. So cha kufanya, unatakiwa kama kwenye mitandao ya kijamii ukate kabisa, block kabisa, hata kwa muda. Sio lazima umblock kwamba ukimblock ndo moja kwa moja, no, mblock tu kwa wakati fulani. Let's say unaweza kumblock hata kwa miezi miwili au mwezi mmoja, inategemea tu na namna ambavyo wewe una handle matatizo yako. So kama una tabia ya kumtext, acha kabisa kumtext. Kama unamtumia email, acha kabisa kumtumia email kwa muda fulani. Acha kabisa kupokea au kupiga au kumpigia simu mtu huyo, kwa maana utajikuta unaingia kwenye swala zima la kurudiana na mpenzi ambaye umeshaachana naye, na mapenzi unaona kabisa kwamba hayana dira tena. So kitu cha kwanza ambacho unapaswa kukifanya ni kukata kabisa mawasiliano naye, kukata njia zote ambazo utakuwa unamuona au kutazama vitu vyake ambavyo anavifanya. So ukitumia njia hii ikawa ya kwanza kwako, itakusaidia kupalilia tena upya furaha ndani ya moyo wako na kukubali kwamba kweli amekuacha au mmeachana. Jambo la pili ambalo unaweza kulifanya kwa mtu ambaye amekuacha, wewe ambaye umepita kwenye mtihani wa kuachwa au kuacha au kumpoteza yule ambaye unampenda, ni kuziachia hisia zako. Acha hisia zako ziongee. Unajua watu wengi huwa inatutokea hii kitu, unakuta mtu ulikuwa kwenye mahusiano na mtu fulani, umeachana naye, but you act like ulikuwa haumpendi, kitu ambacho tunakosea. Kama kweli ulikuwa unampenda, kubali kwamba kweli nilikuwa nampenda, na kama unapaswa kulia au hisia zako zinakwambia ulie, just cry, cry. Unapolia unatoa vitu moyoni mwako, sawa? So unapaswa kulia. Kama unampenda, ulikuwa unampenda mtu, kama nafasi ya kulia umepata, lia, usiogope kulia. Unapoyatoa machungu ndani ya moyo wako, inakutengeneza wewe kuwa mpya, kuwa safi, tofauti na mtu ambaye anapitia changamoto kama hizi, lakini anataka kuonesha watu kwamba yeye hajaumia. Umeona?
Ana act like nothing happens. Umeona, nothing happened. So unakuta wengi wa hivi huwa wanajikuta wanaathirika na vitu vingi sana, kama kusikiliza nyimbo za huzuni. Wewe sikiliza sana, kwa sababu tafiti mbalimbali zinasema kwamba unaposikiliza nyimbo za huzuni ndipo ambapo mtu anakuwa na furaha zaidi. So sio kwamba unakuwa na huzuni eti unaacha kusikiliza hata nyimbo za huzuni. Wewe sikiliza vizuri hizo nyimbo. Hiyo ndo namna ambavyo unaweza ukajitoa na kuwa mpya tena kwenye maisha yako. Acha kuigiza kwamba hujaumia, acha kukubali kwamba kweli huyo mtu ulimpenda na umempoteza. Cha kufanya, acha hisia zako zitoke, usizizuie hisia zako ili watu wakuone kwamba wewe upo kawaida. Jambo la tatu ambalo unapaswa kulifanya ni kukubali kwamba huyo mtu umempoteza na sasa uko peke yako. Hii ni moja kati ya changamoto kubwa sana ambayo watu wengi tunaipitia kwenye mahusiano yetu, haswa pale ambapo mpenzi wako anapoonesha kukengeuka kwenda katika njia nyingine kwa sababu moja. Watu wengi huwa hatutaki kukubali kwamba yameisha. Umeona? Mtu hataki kukubali kwamba okay, now level tuliofikia hatuwezi kuendelea tena kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. Ndio maana unakuta mtu ana break up na mpenzi wake na anajua kabisa kwamba hapendwi, lakini after months kupita anarudiana naye tena. Hii ni inatokana na mtu kuto kukubali kwamba mapenzi yamekwisha. Kama ambavyo mara ya kwanza ulikuwa unachukua nafasi yako kuweza kuyamwagilia mahusiano yako, yakakua, yakachipuka, yakastawi na yakaja kaingia dosari. Kama unahisi kwamba hapa hakuna tena mapenzi, my friend, don't force it. Just stop mahusiano yako naendelea na maisha yako. Usiforce mahusiano na wakati unaona kabisa kwamba hapa hakuna namna nyingine ambavyo tunaweza kurudiana kama zamani. Na hii ni changamoto ambayo inatukuta watu wengi sana, na huwa hatukubali kwamba maisha yameisha. Mfano, kuna kitu kimoja ambacho unaweza kufanya. Tell yourself it's over now and it's time to move on and start a new chapter of your life. Umeona? Tied up all the things that would recall you memories with your ex. Make things out of sight, out of mind. Hapo anasema kwamba toa vitu ambavyo vinaweza vikakufanya umkumbuke mpenzi wako, ili uweze kumove on sasa. Hapo tunasema kwamba umsahau. So unapaswa kuvitoa vitu vyote ambavyo unahisi vinaweza kurudisha kumbukumbu za mahusiano yako ambayo yamevunjika. Umeona? Talk to your family and friends because sometimes it's hard to see a bigger picture when you are stuck in the situation. Unapokuwa katika hali fulani, unajikuta kwamba wewe hauoni. Wanasema kwamba mtu aliyekuwa mchezoni huwa haoni kitu gani ambacho kinaendelea. Ukiwa nje ya mchezo ndio utagundua kwamba hapa kuna tatizo, hapa hakuna tatizo. Try to talk to your friends. Ongea na familia yako, waeleze the way you feel, wao watakwambia, kwa sababu kama wao wanaona kwamba huyu mtu alikuwa ni sahihi kwako na namna ambavyo alikuwa kwako, basi pengine unaweza ukajipa moyo kwamba kuendelea na kupambania penzi lako. Lakini unakuta sometimes ndugu, rafiki, watu wako karibu wanafahamu mambo mengi sana kumhusu mpenzi wako, lakini sometimes hawawezi kuyaongea kwa sababu ya mahusiano yenu. So inapofika stage sasa imefika kwenye climax ya kuachana, jaribu kuwashirikisha marafiki zako, ndugu wako wa karibu kwamba nao, jamani, nipo katika situation hii ambayo si nzuri na nahitaji msaada wenu. So washirikishe watu wako karibu, familia yako, kuhusiana na situation ambayo unaipitia, na wao watakupa picha nzima ya kile ambacho unakiexperience. Jambo la nne ambalo unaweza ukalifanya ni kujitafuta mwenyewe. Tunapoingia kwenye mahusiano, obvious huwa tunaacha tabia nyingi ambazo tunakuwa tupo nazo. Mfano, unaweza ukawa unaingia kwenye mahusiano, unapenda sana kwenda club, unapenda sana kunywa pombe, unapenda sana kufanya vitu fulani. Sasa kwa sababu ili mfurahishe mpenzi wako, tunapoingia kwenye mahusiano siku zote tunatoa yale vile vitu ambavyo mwenzako havipendi na yeye anatoa vitu vyake ambavyo wewe huvipendi, then mna balance, mnakuwa pamoja. Sasa inapofika stage kwamba mmeachana, find yourself, jitafute wewe mwenyewe, rudi katika Yule mtu ambaye ulikuwa hapo mwanzoni. Kama ulikuwa unapenda sana kula, just eat. Kama ulikuwa unapenda sana kwenda club, just go club. Hiyo ndio sehemu pekee ambayo itakupa furaha by that time. So unapaswa kuwa wewe, acha tena kuishi maisha ambayo ulikuwa unaishi na mpenzi wako, kwa sababu pengine itakufanya ukumbuke vitu vingi sana kuhusu yeye. Kuna maswali mengi ambayo unaweza kujiuliza juu ya hili. Mfano, if love myself more has the top priority in my life, will I still do what I'm doing now? Swali la pili ambalo unaweza kujiuliza, what do I appreciate myself the most? Kitu gani ambacho unakikubali kwako? How was my life before the relationship? Maisha yangu yalikuwaje kabla ya kuwa kwenye mahusiano? What do I want to achieve in my life and how should I start? Kwa sababu usije ukajikuta kwamba unapoteza malengo katika maisha yako kwa sababu ya mtu fulani ambaye yeye hata hakufikirii. Si umeelewa? Lakini pia swali lingine ambalo unaweza kujiuliza kwenye maisha yako baada ya kupitia situation kama hii ni what is the most important thing I should improve? Kitu gani ambacho naweza nikakiimprove kwenye maisha yangu ili kujifanya niwe yule ambaye nilimwacha siku kadhaa au miezi kadhaa iliyopita. Unaona? Hayo ni baadhi tu ya maswali ambayo unaweza ukajiuliza mwenyewe pale unapo break up na mpenzi wako. Lakini pia swala la mwisho ambalo unaweza ukalifanya by that time umeachana na mpenzi wako ni ku understand the beauty of being single and don't rush into another relationship. Lazima uelewe uzuri wa kuwa single. Faida za kuwa single unapaswa kuzifahamu pale ambapo umeachana na mpenzi wako. Don't rush into another relationship. Usiingie kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa sababu umeachana na huyu so unataka kumkomoa, kwa sababu mwisho wa siku utakutana na matukio makubwa zaidi, pengine hata yule ambaye amekuacha au umemwacha akawa ana nafuu. Usiingie kwenye mahusiano muda mfupi tu baada ya kuvunja mahusiano yako ya nyuma. So unapaswa kuelewa kwanza faida za kuwa single, kuwa single kwa muda, jitafakari kwanza kitu gani ambacho ulipungukiwa wakati upo kwenye mahusiano, pengine labda kilikuwa ni sababu iliyopelekea wewe ukaachana na mpenzi wako. So you have to improve yourself ili uweze usije kwa face tena the same problem ambayo uli face kipindi upo kwenye mahusiano yako ya nyuma. Usiingie kwenye mahusiano kwa haraka, jitafakari kwanza. Bana, ni mengi sana nimeongea and I hope kuna kitu utakuwa umejifunza kwenye tips za leo juu ya mambo ambayo unapaswa kuyafanya pale ambapo unampoteza mpenzi wako ambaye unampenda sana, mmeachana na mpenzi wako, hayupo tena, you don't have happy anymore, hauna tena mtu wa kushare naye, ulikuwa umemzoea, labda umezaa naye, labda mlifunga kabisa ndoa, ulimtambulisha kwa wazazi wako, kwa rafiki zako. So hizi ni baadhi tu ya vitu ambavyo hivi ni baadhi tu ya vitu ambavyo unaweza ukavifanya ili kuweza kuwa mpya, kuweza kuendelea na maisha yako mengine. I hope kuna kitu utakuwa umekipata hapo. Mimi naitwa Ricky. Nikukumbushe wewe ambaye unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, and this is Love Clinic ya Rick Media. Bye bye.